Hujambo na habari gani mtazamaji wa Zaka TV? Hii ni taarifa kwa ufupi. Tanzania imepata fursa na heshima ya kuwa nchi mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati utakaofanyika jijini Dar es Salaam kwa muda wa siku mbili, tarehe 27 na 28 Januari mwaka huu. Mkutano huo unaandaliwa kwa pamoja baina ya serikali ya Tanzania, Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, marais wa nchi za Afrika 24, wawakilishi wa wakuu wa nchi na serikali za Afrika 21, wakuu wa taasisi za kimataifa 6, wakiwemo Rais wa Benki ya Dunia, Rais wa Benki ya Afrika na Rais wa taasisi ya Rockefeller na washirika wa maendeleo watano watashiriki mkutano huo. Aidha, jumla ya washiriki wengine 2600 wa ndani na nje ya Tanzania wamejisajili kwa ajili ya mkutano huo. Kufuatia ugeni huo mkubwa, baadhi ya barabara muhimu jijini Dar es Salaam zitafungwa kama ilivyotangazwa na jeshi la polisi. Hivyo, ili kuepuka usumbufu ambao unaweza kusababishwa na kufungwa kwa barabara hizo, serikali inaelekeza kuwa tarehe 27 na 28 watumishi wa umma katika mkoa wa Dar es Salaam wafanyie kazi nyumbani, isipokuwa wale ambao mazingira yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vya kazi kama vile watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, sekta ya afya na sekta ya usafiri na usafirishaji. Vile vile benki hazitofungwa na biashara katika soko la Kariakoo zitaendelea kufanyika. Hoteli na migahawa nayo itaendelea kama kawaida. Aidha, waajiri katika sekta binafsi wanashauriwa kuruhusu watumishi wao katika mkoa wa Dar es Salaam kufanyia kazi nyumbani na kuweka utaratibu ambao hautasababisha changamoto za usafiri kutokana na kufungwa kwa barabara hizo. Hii ni Zaka TV. Jina langu ni Federizo Samson Kisiri.
Excellencies and distinguished guests, delegates, partners and friends, welcome to Tanzania. The Mission 300 Africa Energy Summit, to be held here in Dar es Salaam on 27th and 28th of January 2025, marks a historic moment in our collective efforts to accelerate energy access across Africa and to take bold actions to power continent's future. By providing a platform to consolidate commitments and announce new partnerships, the Africa Energy Summit represents a critical juncture in our drive toward the 2030 goal of connecting 300 million African people to electricity. As we reflect on advancing energy access for Africa's development, Tanzania is proud to be at the forefront of this energy transformation. Looking to the future, Tanzania is positioned to play a key role in Africa's energy transition and the development of the fourth generation technologies. As Africa takes bold steps to fulfill its ambitious development goals, ensuring access to energy is paramount to achieving those goals. Let us now commit to play our part in ensuring Africa meets the energy needs of its people. During this summit, together, we reinforce our ambitious vision in the Dar es Salaam Energy Declaration and our National Energy Compacts. These commitments will guide us as we work towards connecting an additional 300 million Africans to electricity by 2030. Together, we can create a future where across our vast continent, energy transforms lives, powers industries, and fuels vibrant economies. Once again, welcome to Tanzania. Karibuni sana.